Itifaki iliyotanguliwa na viongozi wangu. Iwapo utaridhia, Mheshimiwa Rais, nitaomba kusema mambo sita kwa haraka. Shukrani mbili, taarifa tatu na historia moja. Shukrani ya kwanza. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa napenda kutumia fursa hii adhimu kutoa shukrani kutoka kwangu binafsi kwako kwa kuniteua kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo ya Kiuchumi TISEZA. Mheshimiwa Rais, leo ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele yako nikiwa na nafasi hii mpya ulioniteua tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2025. Ninakushukuru sana. Na katika shukrani yangu hii naomba ninukuu kauli ambayo aliisema waziri wangu, mwalimu wangu Profesa Kitila Mkumbo tarehe 21 Agosti mwaka 2023 kwako akiwa na kushukuru. Alisema, asiyeshukuru hupata mara moja. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Jambo la pili, napenda kutoa shukrani za dhati kwako kwa niaba ya wawekezaji nchini kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kuzindua kituo hiki muhimu cha biashara na usafirishaji katika Afrika Mashariki. Ujio wako ni uthibitisho tosha kwamba serikali yako unayoiongoza inathamini biashara pamoja na uwekezaji. Na tunakuahidi kwamba TISEZA tutaendelea na majukumu ya kuvutia na kuwezesha uwekezaji nchini. Uwekezaji unaleta ajira, uwekezaji unaleta mapato kwa wananchi, uwekezaji unaleta kodi kwa serikali, uwekezaji unaleta bidhaa mpya nchini, unaleta teknolojia mpya, unaleta fedha za kigeni, na haya ndiyo maendeleo. Taarifa ya kwanza. Mheshimiwa Rais, kwa umma ni muhimu kufahamu kwamba TISEZA ni matunda ya jitihada za serikali ya awamu ya sita kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini. Mamlaka hii ilianzishwa rasmi tarehe 1 Julai mwaka 2025 kufuatia kupitishwa sheria ya uwekezaji na maeneo maalum ya kiuchumi namba 6 ambayo iliunganisha taasisi mbili ya TIC pamoja na EPZA. Baada ya hapo taasisi mpya hii imeanzishwa ambayo inaunganisha hizo taasisi mbili za mwanzo na inaitwa TISEZA, kwa Kiingereza Tanzania Investment and Special Economic Zones Authority. Taarifa ya pili, maelezo mafupi kuhusu mradi huu wa East Africa Commercial and Logistics Center. Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu umeingiza mtaji wa takriban shilingi 282 bilioni za Kitanzania. Kulikuwa na ajira hapa zaidi ya 2000 wakati wa ujenzi. Baada ya kukamilika vizimba vyote hivi tunatarajia zaidi ya ajira 15,000 za moja kwa moja, ajira zisizo za moja kwa moja 50,000, vizimba 2060, square mita za mraba 75,000, zaidi ya bilioni 400 kila mwaka kwa fedha za kigeni, zaidi ya bilioni 25 mapato ya serikali. Na hapo hatujaweka VAT ambayo ndugu yetu Mwenda atakuwa anaikusanya katika kila mauzo yatakayofanyika hapa. Na mradi huu uliwezeshwa kwa taasisi iliyokuwa TIC kwa kupatiwa vivutio vya takriban bilioni 21. Taarifa ya tatu. Mheshimiwa Rais, TISEZA tangu tarehe 1 Julai imekuwa ikiendelea na jukumu la kusajili miradi ya uwekezaji nchini. Kuanzia tarehe 1 Januari hadi kufikia jana tarehe 31 Julai, mamlaka hii imesajili miradi 503 ambayo imeleta nchini mitaji inayozidi dola za Kimarekani 5.9 bilioni, ajira zaidi ya 64,000. Katika miradi hii 503, Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kukuambia kwamba Watanzania wana miradi 157, wageni wana miradi 244, pamoja na wabia kati ya Watanzania na wageni miradi 101. Ukijumlisha miradi ya wageni, ya Watanzania pamoja na miradi ya wabia, Watanzania wana mikono yao katika miradi 258 zaidi ya ile ya wageni 244. Uwekezaji ambao unauongoza Mheshimiwa Rais unawanufaisha Watanzania kuliko watu wengine wowote. Na wizara yetu, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, imetupa lengo la miradi 1500 ifikapo Disemba 31 mwaka huu. Lakini pia uwiano wa kuwa na zaidi ya asilimia 50 ya miradi ya Watanzania ambayo tayari tumeshafikia na lengo la kutoka dola bilioni 6 sasa hivi hadi kufika dola bilioni 15, takriban trilioni 30.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, naomba kukufahamisha kwamba leo unafanya jambo kubwa na jambo la kihistoria. Naomba ukumbuke tarehe 8 Disemba mwaka 1975. Hii ni siku ya kihistoria, ilikuwa siku ya Jumatatu ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizindua eneo ambalo ni la biashara lililokuwa linamilikiwa na Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam kipindi hicho. Kipindi hicho walijenga square mita 17,780 kwa lengo la kuzalisha ajira katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na nikisoma ripoti ya uzinduzi ule ya mwaka 1986, lengo lilikuwa kituo kile kilichojengwa katikati ya jiji la Dar es Salaam kiubaki katika historia na kuhudumia jiji hili kwa miaka 50 mpaka 70 ijayo. Mheshimiwa Rais, leo wewe unazindua square mita 75,000, mara tano zaidi. Na kama Mwalimu alikumbukwa kwa miaka 50 mpaka 70 katika uwekezaji, wewe itakuwa zaidi ya 100. Mheshimiwa Rais, tunakuombea dua, tunakuombea baraka za Mungu na asante kwa nafasi hii. Kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha.
Asante, makofi mengi sana kwa